Na sote tufahamu kuwa biidhnillahi taala Eid ya mwaka huu itakuwa katika siku ya Ijumaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mafunzo katika Eid kuangukia siku ya Ijumaa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه عند أبي داود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قد اجتمع اليوم عندكم عيدان أو قد اجتمع لكم عيدان. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wakati Eid ilikuwa siku ya Jumua kuwa leo zimekusanyika Eid mbili, faman shaa ajzaahu min aljum'ati, anayetaka basi swala yake ya Eid aliyoiswali yamtosheleza kutokamana na kuswali swala ya Jumua. Bimaana si faradhi kwake yeye kuja kuiswali swala ya Jumua, ataswali swala ya dhuhuri, na swala ya dhuhuri ataiswali hata akiwa nyumbani, si wajibu juu yake kuja kuswali swala ya Jumua. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, wa inna mujammi'un, na sisi tutaswali swala ya Jumua. Akaswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kama imam, akawaswalisha swala ya Jumua, na wengine katika masahaba hawakuja kuswali, ingawa ni bora zaidi kwa Muislamu kuhudhuria katika swala ya Eid na ahudhurie katika swala ya Jumua. Wako katika wanaovyuoni, bali katika masahaba waliokwenda kwa kauli ya kuwa hata swala ya dhuhuri yaanguka, na kuna ikhtilaf baina wanavyuoni katika swala hili, na nimetanabahisha hili, usimlazimishe yoyote ambaye amekinai kauli moja katika hizi mbili kwa dalili kuwa lazima afuate ile unaotaka wewe. Huwezi kumlazimisha mtu katika jambo mukhtalafun fi, wakati ambapo yeye ana dalili katika lile analolifuata. Kwa hivyo aweza kuswali swala ya dhuhuri ama kuhudhuria katika salatul jumua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ruhusa kama hiyo.